Tuna mkakati wa kuhakikisha kwamba upungufu wa madawati 1000 14,000 katika wilaya nzima tunaukamilisha, lakini ndiyo jambo kubwa, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, linasababisha mimi na Mabuba vitambi havitoki, usingizi hauji, na ukizingatia mheshimiwa, tunasubiri ndio kwanza usingizi wa haya madawati tukamilishe kabla ya muda. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pia tuna miradi ambayo itawekwa juu ya kuzinduliwa hapa na mwenge wetu wa uhuru.
Imejikita katika nyanja tatu: elimu, afya na kuinua kaya maskini. Kuhusu kampeni ya Binti Nadhifu, mkuu wa mkoa, kampeni hii ni mradi unaolenga kusaidia wanafunzi wanaoishi katika mazingira magumu pamoja na watoto yatima ili kuwasaidia kuweza kuwa katika hedhi salama. Hivyo leo tunakabidhi taulo za kike kwa watoto 150. Hawa watoto 150 watapata taulo za kuvaa miezi 8. Pia tutakabidhi viti mwendo 5 kwa walemavu ambao wako hapa kwenye kata ya Dumila. Tutakabidhi nguo na vile vile tutakabidhi vitu mbalimbali kwa wajane pamoja na wazee.
Nishukuru pia taasisi mbili hizi za Umu Aiman na Kiseru kwa kuangalia watoto yatima. Tunatambua kwamba serikali tunao wajibu wa kushughulikia yatima na tunafanya hivyo na tunasaidia, lakini Waswahili tunasema hakuna ziada mbovu. Kwa hiyo kila mnachotuongezea kinaongeza pale ambapo serikali inapelea katika kuhakikisha watoto wanakula vizuri, wanalala pazuri, wanasoma vizuri, kama ambavyo umesema unatusaidia uniform, madaftari na mengineyo. Huo ni msaada mkubwa sana na sisi tunakushukuru sana. Na tunawashukuru sana Umu Aiman kwa msaada wa malezi, kwa sababu uniform, chakula peke yake havitoshi. Ahidi tu kwamba tutakupa ushirikiano mkubwa sana wakati wote utakapohitaji ushirikiano.